Aha, yani jamaa design kama vile hakamatiki. Makonde ameaga bwana, amejipanga bwana, ameamua ku take over katika mziki wa Bongo Flava kwa sababu anaendelea kuvunja records mbalimbali ambazo zimekuwa ni mara chache sana kwa wasanii wa Bongo kuvunja ama kushikilia rekodi nyingi sana kwa muda mfupi, na hii inadhihirishwa mara baada ya kuachia ngoma yake Disconnect ambayo amemshirikisha Marioo na kuendelea kushika namba moja katika charts mbalimbali za muziki kwa mtandao wa Boomplay. Disconnect ya kwake Harmonize pamoja na Marioo imeendelea kushika namba moja na imeingia katika charts hizo za muziki katika platform hiyo ya Boomplay na kuendelea kushika namba moja. Kwa hivyo ni moja kati ya hatua kubwa na kitu kikubwa ambacho Harmonize anazidi kudhihirishia umma kwamba yeye ni namba moja, na kama ambavyo huwa anasema Konde Boy call me number one. Number one kweli kweli. Boomplay, Harmonize Disconnect akiwa na Marioo anaendelea kushika nafasi ya kwanza, na hizi ni moja kati ya records nyingi ambazo anazidi kuzivunja kupitia ngoma hii. Ni wonders, ni maajabu kweli kweli, kwa sababu sio rahisi kwa ngoma moja kuingia katika charts mbalimbali na kushika nafasi ya kwanza. Yani unaweza kuingia katika charts lakini sio rahisi kui take over na kuingia nambari moja kama hivyo ambavyo imekuwa. Zimekuwepo ngoma kali ambazo zimepita pia ndani ya wiki hii, na Disconnect imeenda kudisconnect kila kitu ambacho kilikuwa ni kelele kelele huko mtandaoni, au sio bwana? Kama Safi imeshushwa nafasi ya pili katika chati za muziki wa Boomplay na namba moja ikiwa ni Disconnect ambayo Harmonize amemshirikisha Marioo Toto Badi kutokea Bad Nation, au sio bwana? Siku hizi namuita Baba Jacqueline. Alimejisha hiyo Mwijaku bwana. Ehe, endelea kusubscribe channel yetu kwa ajili ya kupata habari na matukio mengi sana ambayo yanakuwa yanatokea, story mbalimbali za mastaa na matukio ambayo tunakuwa tunakuletea hapa muda wetu. Endelea kuwa karibu na sisi na uendelee kuenjoy vitu vizuri.